Lakini bado kumeendelea kuwa na gumzo kuhusiana na uhuru wa bodi. Sasa ikija kwako, mara nyingi umekuwa ukizungumza kwamba bodi iko huru. Sasa pengine utupe elimu na watu waelewe uhuru wanaozungumzia hawa wadau ni upi na uhuru unaozungumzia wewe ni upi?
Yeah. Kumekuwa na mawazo tofauti. Yeah, kumekuwa na mawazo tofauti na mimi siku zote huwaga nazungumza kwamba hili neno la uhuru nafikiri labda watu wanalitafsiri vibaya. Yeah, kwamba bodi ni huru ama sio uhuru. Wapo wanaosema bodi ni huru, wapo wanaosema bodi sio huru. Lakini hoja ya msingi sio uhuru wa bodi ya ligi ama kukosa uhuru bodi ya ligi. Hoja ya msingi ni kusimama kwenye professionalism. Yeah, ni kusimama kwenye uweledi. Ni kusimama kwenye yale ambayo mmejipangia yanakwenda kama ambavyo kanuni, taratibu, sheria. Hoja ya msingi ni kuona namna gani ambavyo bodi na shirikisho la mpira wa miguu wanafanya kazi pamoja. Hoja ya msingi ni kuona namna gani ambapo bodi, serikali, shirikisho la mpira wa miguu, vilabu, Vyombo vya habari, waandishi wa habari, mashabiki wana join as a team katika kuhakikisha tunaupeleka mpira wetu pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika.
Na wadau wengine.
Kila jambo lina faida yake lakini lina hasara zake. Lakini mi waga sipendi kutumia neno hasara, waga napenda kutumia neno changamoto. Yeah, kuna faida na changamoto nyingi katika kila modo ambayo nyinyi mtakayochagua kwenda nayo. Kwa hiyo nikirudi kwenye hoja yako ya msingi, kwenye swali lako la msingi. Wapo wanaosema bodi sio huru kwa sababu tu bodi sio legal entity. Na ndio hapo watu wanatafsiri, yes, wanatafsiri tofauti.
Wamesimamia hapo.
Bodi kuwa legal entity ni kitu kingine na bodi kuwa huru kwa maana ya kujiendeshea mambo yake ni kitu viwili tofauti.
Kingine,
Sasa haya maneno.